Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Umoja wa Mataifa watoa onyo kali kuhusu madhara ya mapigano yaliyopamba moto nchini Yemen. Mkutano mzito wa baraza la mawaziri hapa Uingereza kuhusu taifa hili kujiondoa Ulaya. Tutasikia yaliyojiri. Na mfululizo wa BBC kuhusu habari za uzushi unaendelea leo, huku tukimulika Misri ambapo uhuru wa kujieleza unatajwa kuwa mashakani.
Na katika michezo, Ranieri arejea tena England. Amerejea kama kocha mpya wa Fulham. Cottagers wanakuwa timu ya kwanza kumtimua meneja wao msimu huu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mkuu wa shirika la mpango wa chakula duniani ameonya kuwa watu milioni 12 hadi milioni 14 wapo katika hatari ya kukabiliwa na baa la njaa. Awali Umoja wa Mataifa umeonya kutokea maafa makubwa sana ya kibinadamu nchini Yemen wakati mapigano yakizidi kuendelea nchini humo. Mashambulizi ya anga yameongezeka zaidi katika wiki ya kwanza ya mwezi huu wa Novemba ikilinganishwa na miezi mingine iliyopita. Haya ni mashambulizi yanayofanywa na jeshi la ushirika linaloongozwa na Saudi Arabia ambayo inaungwa mkono na Marekani na Uingereza dhidi ya waasi wa Kihuthi ambao wanaungwa mkono na Iran. BBC imefika katika mji wa Sanaa unaodhibitiwa na waasi. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hili ni jeshi la ushirika linaloongozwa na Saudi Arabia na vikosi vya Imarati. Wanajeshi wanajaribu kuuteka mji muhimu wa Hudaida wenye bandari. Wanadai kwamba Wahouthi hutumia bandari hii kuingiza silaha. Shambulizi hili huenda likabadilisha sura ya vita hivi, lakini kwa gharama kubwa sana. Baba huyu yumo katika uchungu mkubwa, yuko katika hali ya kukata tamaa. Anakumbatia mwili wa binti yake ya miaka 3 aliyefariki. Huzuni imekuwa ndio jambo la kawaida kwa watu wa Yemen. Wakati huu familia imeuawa kutokana na shambulizi la anga lililofanywa na jeshi la ushirika kuipiga nyumba yao. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa mashambulizi haya sasa yanaweza kusababisha vifo vya watu robo milioni. Uongozi wa Kihouthi umesema jeshi la ushirika lisingeweza kufanya mashambulizi bila msaada wa shirika wao wakuu wa nchi za Magharibi.
Jeshi la ushirika linawashirikisha wa Saudi, wa Marekani na Waingereza. Uingereza inahusika moja kwa moja na uchokozi huu dhidi ya watu wa Yemen.
Waingereza na Wamarekani wanakanusha kuhusika katika kuilenga Yemen, lakini zaidi ya watu nusu milioni wamekimbia tangu shambulizi hili lianze. Shule kama hii sio tena pahala pa kusoma, bali imekuwa ndio makazi ya familia kadhaa.
Sisi ni waathiriwa. Tunakubali tishio la kifo sekunde yoyote. Inaweza kutokana na kombora au ndege za kivita. Kamwe hatujui kama tutaweza kuishi hadi kesho.
Hii ndiyo hospitali pekee inayofanya kazi ndani ya mji wa Hudaida. Watoto wamedhoofika kwa njaa. Picha hizi zilichukuliwa wiki 3 zilizopita. Wale waliokuwa na nguvu kidogo waliweza kukimbia maeneo ya usalama. Kwa miezi kadhaa, mashirika kutoa misaada yamekuwa yakionya kwamba Yemen inakaribia kuwa katika baa la njaa kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 100. Kila siku mashambulizi haya yakiendelea, tishio hilo linazidi kusogelea. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu hiyo bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Zimbabwe imefanya tathmini ya uchumi wa nchi unavyoonekana mwaka mmoja tangu Robert Mugabe aondolewe madarakani. Akizungumza na BBC, waziri wa habari Monica Mutsvangwa amesema serikali inapambana na rushwa na akakiri kuwa vitu vingi vilifanywa kimakosa siku za nyuma. Nchi imekabiliwa na kuporomoka kwa uchumi. Ufaransa imejibu mfululizo wa mashambulio ya Rais Trump kwenye Twitter akidai Ufaransa ina utaifa zaidi duniani na akashambulia umaarufu wa Rais Emmanuel Macron. Msemaji wa serikali Benjamin Griveaux amesema ujumbe wa Twitter uliotolewa siku ya taifa la Ufaransa ni kwa ajili ya kumbukumbu ya vifo vya watu 130 waliouawa kwenye mashambulio ya kigaidi mwaka uliopita.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepiga kura ya pamoja kuondoa vikwazo dhidi ya Eritrea vilivyowekwa miaka 9 iliyopita. Nchi hiyo ilikuwa kwenye vikwazo vya silaha, mali zake kuzuiliwa na kukosa vibali vya kusafiri nje ya nchi tangu mwaka 2009, kukiwa na madai pia ya kuunga mkono kundi la Al-Shabaab la Somalia. Kura hiyo imepigwa wakati Eritrea pia inarejesha uhusiano na majirani zake. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ametetea mapendekezo ya mkataba baina ya Uingereza na Muungano wa Ulaya unaohusu masharti ya jinsi Uingereza itakavyoweza kujitoa kwenye muungano huo. Hivi sasa anafanya mkutano na baraza la mawaziri ili mapendekezo ya mkataba huo yaweze kuungwa mkono. Wafuasi wenye msimamo mkali wanaounga mkono kujitoa kwa Uingereza kwenye muungano huo wanadai kuwa mkataba huo ni sawa na kusalimu amri, na miito inatolewa ya kupiga kura tena ili kuamua kama Uingereza ijitoe au la kwenye muungano huo. Lakini Bibi May amesisitiza bungeni kuwa Uingereza itajitoa kwenye muungano wa Ulaya.
Hatutapiga tena kura ya maoni. Hatutauangusha uamuzi wa wananchi wa Uingereza. Tutajitoa katika muungano wa ushuru na forodha. Tutaachana na sera ya pamoja ya uvuvi wa samaki. Tutaachana na sera ya pamoja ya kilimo na tutarejesha udhibiti wa fedha zetu, sheria na mipaka. Tutakamilisha Brexit na Uingereza itatoka muungano wa Ulaya tarehe 29 mwezi Machi mwaka 2019.
Theresa May huyo waziri mkuu wa Uingereza. Muda mfupi kutoka sasa tutakwenda katika studio zetu mpya kabisa Nairobi kuendelea na mfululizo wa makala za habari za uzushi. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Mkuu wa shirika la mpango wa chakula duniani ameonya kuwa nusu ya watu ya nchini Yemen wamo katika hatari ya kukabiliwa na baa la njaa. Awali Umoja wa Mataifa umeonya kutokea maafa makubwa sana ya kibinadamu nchini Yemen wakati mapigano yakizidi kuendelea nchini humo. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ametetea mapendekezo ya mkataba baina ya Uingereza na Muungano wa Ulaya unaohusu masharti ya jinsi Uingereza itakavyoweza kujitoa kwenye muungano huo. Hivi sasa anafanya mkutano muhimu na baraza la mawaziri ili mapendekezo ya mkataba huo yaweze kuungwa mkono. Naam, kama unavyofahamu kuwa wiki hii yote tumekuwa tukiangazia suala zima la habari za uzushi. Leo tena bado tunazo taarifa kemkem kuhusu habari hizo, na moja kwa moja tuende kwa mwandishi wetu Ferdinand Omondi akiwa katika studio zetu mpya kabisa pale Nairobi. Fadi, karibu.
Asante kwa sifa, Salim. Na baadhi ya sheria za nchi zimelaumiwa kwa kukandamiza uhuru wa vyombo vya habari. Sheria hizi zinaonekana kujificha katika kifungu cha habari za uzushi. Kwa kiasi gani zimeathiri utendaji wa kazi kwa waandishi? Sasa wasiwasi unaongezeka kuhusu sheria zinazowekwa na Misri kwenye uhuru wa kujieleza. Waandishi wa habari na wanaharakati kadhaa wamefungwa kwa mashtaka ya kusambaza habari za uzushi ambayo ni kinyume cha sheria nchini Misri. Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wanasema sheria mpya iliyopitishwa mwezi Julai kuhusu mitandao ya kijamii imekwenda zaidi hadi kusimamia maoni binafsi. Serikali inasema inajaribu kupambana na uzushi na tetesi zinazoyumbisha nchi. Dina Gahamaji anaarifu zaidi.
Mambo yalikuwa mazuri zaidi awali kuliko sasa. Wanawake waliweza kwenda nje mitaani wakiwa wamevalia skati fupi na hakuna mtu yeyote aliyewajali. Kama mwanamume angemwambia mwanamke habari za jioni, polisi wangemkamata hapo hapo.
Huyo ni Amal Fathi, mama wa Misri mwenye umri wa miaka 34. Anaelezea hasira yake kwa sababu alinyanyaswa kingono mara mbili kwa siku moja. Katika ujumbe wake kwenye Facebook alilaumu serikali kwa kushindwa kuwalinda wanawake. Siku mbili baada ya kutuma video yake kwenye Facebook, aligongewa mlango wake hodi. Amal alikamatwa na kuchukuliwa mbali na familia yake kwa mashtaka ya kusambaza taarifa za uzushi. Si Amal pekee aliyekumbwa na hatia ya kuvunja sheria hii. Nilikutana na mumewe Amal, wakili wa haki za binadamu, ofisini kwake.
بغرض معين. الغرض
Shtaka hili linatumiwa kumnyamazisha kila mtu mwenye mawazo tofauti. Maafisa wanayatumia wanapotaka kumwadhibu yeyote mwenye mawazo tofauti katika masuala ya kisiasa, kiuchumi na hata kijamii.
Serikali inasema inajaribu kukabiliana na uvumi unaoyumbisha nchi. Sasa serikali imetangaza nambari ya simu ya Wamisri kuripoti taarifa za uzushi, lakini inaonekana msako wa washukiwa kuwa mkubwa zaidi. Mamia ya mitandao ya intaneti imefungwa tangu mwaka jana.
Baadhi yake inamilikiwa na mashirika ya habari yenye ukosoaji mkubwa na baadhi ni ya makundi ya haki za binadamu. Maafisa wa Misri wanakanusha kuendesha harakati dhidi ya uhuru wa kujieleza.
Sioni mpango wowote wa kuwawekea marufuku watu wenye maoni fulani, lakini wale wanaobuni hadithi za uzushi watawajibishwa.
Wakati kukiwa kuna matumaini kwa Amal, nafasi ya kuelezea mambo yasiyofaa nchini humu inapungua na neno taarifa za uzushi linaangaliwa na wapinzani kama zana yenye nguvu ya kuwanyamazisha. Zawadi Machibya, BBC.
Samahani, taarifa hiyo ni ya Zawadi Machibya na sio Dina Gahamanyi kama vile nilivyoeleza hapo awali. Matukio ya mwaka huu bila shaka yamebainisha wazi kuwa mtandao unaweza kutumiwa kama chombo cha manufaa au silaha kutegemea nani anaoshikilia mkononi. Ukubwa wake zaidi ni pale unapotumiwa kuvuruga demokrasia au hata wakati mwingine kuangusha udikteta. Awali niliandaa taarifa hii. Ima kwa kusudi au bahati mbaya, mtandao na hasa mtandao wa kijamii unaweza kusababisha migawanyiko mikubwa katika nchi na hata kuchochea chuki kati ya kijamii mbili au zaidi. Katika utafiti wa mwaka 2018 uliohusisha nchi 80 duniani, inaaminiwa zaidi ya nchi 17 zimeidhinisha sheria zinazobana habari za mtandaoni kwa kisingizio kuwa wanadhibiti habari za uzushi. Wakati huo huo, serikali 18 zimeongeza uchungaji na udukuzi wa data za raia wake, mara nyingi wakidai kuwatafuta wahalifu wa mtandaoni. Tukiangazia bara la Afrika, kumeripotiwa mabadiliko makubwa yaliyoimarisha uhuru wa habari katika mtandao. Miongoni mwa nchi zilizoonyesha mabadiliko makubwa katika kuongeza uhuru wa habari mtandaoni ni Malawi, Libya, Zimbabwe, Gambia na Ethiopia. Ukuaji wa Gambia uliimarika kufuatia kuondolewa kwa aliyekuwa Rais Yahya Jammeh mwaka jana, japo bado baadhi ya sheria zinazoaminiwa kuwa za kibabe juu ya uhuru wa mtandao zinaendelea kutumika. Ethiopia ndiyo iliyorekodi ukuaji mkubwa zaidi, japo bado pia wana udhibiti mkali. Waziri mkuu aliyeteuliwa hivi karibuni anaonekana kuleta mabadiliko makubwa, ikiwemo kupunguza udhibiti wa mtandao, na wananchi wanasema wako huru zaidi kutoa maoni yao katika mtandao wa kijamii. Katika nchi zilizoonyesha kuporomoka katika uhuru wa maoni na habari katika mtandao ni Kenya, Nigeria, Zambia na Rwanda. Sudan na Misri ndio zilizoshuhudia udhibiti mbaya zaidi barani Afrika. Na sababu kuu zaidi zilizojitokeza kuonyesha utumiaji mbaya wa mtandao ni kuwa baadhi ya watu wanalenga mtandao na mtandao wa kijamii katika kushawishi uchaguzi. Wengi wanaweka habari za kupotosha, ima kuwachafulia jina wapinzani wao kisiasa au hata kijamii. Kwa wengine, japo wanadai hawasemi uongo, wanatumia mtandao kuficha ukweli na kuzuia watu kupata maelezo muhimu.
Wengi katika kuwashambulia watu. Pia mtandao umetumiwa na
Baadhi ya serikali zimeshutumiwa kuwasaka na kuwakamata wakereketwa wanaoonekana kuandika habari zinazokashifu sera zao na wanatumia mtandao kuwanasa. Naam, pamoja nami kwenye studio ni Morris Odhiambo ambaye ni mchambuzi na mwanaharakati wa asasi za jamii. Shukran kwa kujiunga nasi.
Asante sana.
Wakati serikali zinatunga hizi sheria za kudhibiti taarifa ambazo ni za uzushi, kuna uwezekano kwamba wanaweza kudhoofisha uhuru wa wanahabari.
Kwa kweli kile ambacho tunaona katika utafiti ambao tumefanya, na tumeanza kufanya utafiti huu ni miaka mingi sasa, tunaona kwamba kweli kuna yale masuala ya muhimu ambayo yanafaa yaangaziwe kupitia hizi sheria, lakini wakati wanajaribu kuweka mambo fulani ambayo kwa kweli yanaonekana ni ya kukandamiza mwananchi, sasa hapo ndio tunaona kwamba wanavuka mpaka kiasi, kwa sababu kuna zile njia tofauti ambazo zinaweza kutumiwa katika nchi kuweza kupambana na mambo kama haya. Katika nchi kwa kweli kama tunazungumzia kwamba zile taarifa zikitolewa zinaumiza watu na hadhi yao. Kuna sheria ambazo zinaweza kutumiwa kuleta afueni katika hilo jambo.
Lakini Morris, wakati serikali hizi zinatunga hizi sheria huwa zinajitetea zikisema kwamba wana jukumu ya kulinda raia wake dhidi ya habari ambazo zinapotosha, ambazo labda hazizingatii maslahi ya jamii ama zinakiuka maadili ya kijamii. Huoni kwamba kuna usahihi fulani hapa hivi?
Kuna usahihi, lakini kwa kiwango kidogo sana. Kwamba sisi pia tunajua kwamba kuna mambo fulani ambayo yanafanyika ambayo hayafai kufanyika, ila tunaangalia kwamba Kama itakuwa sheria hizi na unajua ile kufanya haya maswala yawe maswala ya uhaini, hilo pia ni jambo ambalo ni kubwa sana, kwamba nikiandika taarifa ambayo ni ya uongo nitafungwa miaka 10.
Naam.
Labda mimi ni mwandishi wa habari, kwa kweli labda kuna kosa fulani nimefanya, sikuthibitisha ile habari kwa njia nzuri. Sasa ni kweli kwamba lile kosa limefanyika, lakini wanahabari wanasema kwamba kuna zile njia zetu wenyewe ambazo tunaweza kutumia, na ndiyo maana tuko na mashirika kama Media Council katika nchi. Kwa hiyo kama kuna mtu fulani ambaye anaona ameumizwa na ile habari, basi anaweza kupitia ile njia na akaweza kupata afueni katika hilo jambo.
Morris, sio wanahabari pekee ambao wanaathirika, lakini pia raia wa kawaida, mtu kama wewe na wengine. Kwa hivyo kama mwanaharakati, sijui wewe hutumia vigezo gani kutambua taarifa ambazo ni za kweli na ambazo ni feki ili uweze kung'amua kabla ya kuamua kuzisambaza?
Sasa kwa kweli kuna changamoto, na katika mazungumzo yangu na washikadau katika sehemu hii, wengi wanasema kwamba ni kweli njia za kung'amua zile habari sana sana huwa ni ngumu, na kwa hiyo inatakikana kwamba wananchi wafunzwe ili waweze kujua kwamba nikiona jambo fulani, na sasa hivi kuna training ambazo zinaendelea kwa waandishi wa habari, hazijafikia mwananchi mwenyewe, lakini mwenendo ni huo. Ni kusema kwamba tutakuwa na viwango fulani ambavyo tunajua kwamba nikiona jambo fulani lazima nijiulize hili jambo ni la kweli ama namna gani.
Morris Odhiambo, shukran sana kwa usia wako. Salim, hapo kesho bado utazidi na mjadala huu katika BBC hapa Nairobi. Kesho pia ni siku.
Asante sana Ferdinand Omondi, suti kali sana umepiga hiyo, naona mambo safi kabisa Nairobi na studio zetu hizo ukitizama zinafanana sana na hizi. Naam, baadaye kidogo katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Sasa katika michezo tunaangazia Rwanda ambapo Felicite Rwemalika amejitwika jukumu la kuanzisha soka la wanawake kwa mara ya kwanza nchini humo na sasa ni mjumbe wa kamati ya Olimpiki. BMW Beryl Wambani atakuwa hapa na habari hizo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke, tuonane baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani. Karibu sana Beryl.
Asante sana Salim. Tunaanza na kandanda ambako meneja Msabia Slavisa Jokanovic amekuwa meneja wa kwanza kuonyeshwa mlango msimu huu katika ligi kuu ya England. Kiti hiki hakikusalia bure kwani Claudio Ranieri tayari amechukua uongozi wa Fulham. Slavisa aliongoza Fulham kurejea katika ligi ya England, lakini mfululizo wa kupoteza mechi mara sita msimu huu, huku wakiwa timu ya mwisho kwenye ligi na pointi 5 baada ya mechi 12 ilimhakikishia kuaga umeneja wa The Cottagers. Ranieri ambaye kazi yake ya mwisho hapa Uingereza ilikuwa kuiongoza timu ya Leicester kuchukua kombe la ligi kuu ya England mwaka 2016, lakini alifutwa kazi miezi 9 baadaye, na pia alifutwa kazi na timu ya Nantes iliyo katika ligi ya nchi ya Ufaransa msimu uliopita. Mechi ya kwanza ya Ranieri kama meneja mpya itakuwa wakati Fulham watawakaribisha Southampton Jumamosi tarehe 24 Novemba. Tuangalie michuano ya kriketi kombe la dunia T20 kwa timu za wanawake ambayo inaendelea hii leo nchini Guyana, ambako Australia imepata ushindi kwa mara ya tatu katika michezo mitatu kwa kuwashinda New Zealand. Pakistan nayo wameipiga Ireland kwa mizunguko 38 ili kushinda mechi yao ya kwanza, huku Ireland wakishindwa kwa mara ya pili mfululizo. Nahodha wa Pakistan Javeria Khan alipata pointi 74 huku upande wake ukipata jumla ya alama 139. Ireland ilijitahidi kujenga ushirikiano lakini haikutimiza lengo lao na kuwaacha wakishika mkia katika kundi B na huenda wakaondolewa mapema. Awali nahodha wa Ireland alikuwa amelalamikia upande wake kukosa uzoefu. Kiwango cha soka kwa upande wa wanawake barani Afrika kimekuwa kikitajwa kuwa ni cha chini. Hii huenda inatokana na fikra kwamba wanawake hawapaswi kushiriki wala kujihusisha na mchezo huo ambao ni maarufu zaidi kwa wanaume. Hii ni tofauti kwa Bi Felicite Rwemalika ambaye baada ya mauaji ya kimbari aliamua kuacha kazi ya uuguzi na kuanzisha soka ya wanawake kwa mara ya kwanza. Na sasa ni mjumbe wa kamati ya Olimpiki. Amezungumza na BBC akiwa Kigali.
My name is Felicite Rwemarika.
Majina yangu ni Felicite Rwemarika, ni afisa utawala katika michezo hasa soka.
Baada ya mauaji ya kimbari, wanawake waliathirika zaidi na walihitaji sana mahali pa kujiliwaza, mahali ambapo wangezungumzia kilichotokea. Kwa hiyo michezo ilikuwa ni muhimu sana.
To speak about what happened so that they may heal their trauma and depression. My father was a football player.
Baba yangu alikuwa mchezaji soka na alipokuwa anaenda kufanya mazoezi ama kucheza, tulikuwa tunamsindikiza na kaka zangu. Kaka zangu walikuwa wanaruhusiwa kucheza, lakini mimi naambiwa kaa vizuri, funga miguu, kwani lilikuwa ni swala la wanaume. Naweza kusema mabadiliko ya fikra yapo. Sasa wanawake wanaweza kucheza soka kama wanaume. Pia nimechaguliwa kama mjumbe wa kamati ya Olimpiki. Hili ni jambo lililonifurahisha na kunitia moyo kwamba kazi niliyoifanya haikuwa bure. Changamoto bado zipo kwa sababu fikra hazijabadilika sana. Watu bado wanaamini kuwa wanawake hawapaswi kucheza soka. Juhudi zinahitajika ili wanawake washiriki soka zaidi. Kilichonivunja moyo ni pale nilipoelezea umma juu ya soka ya wanawake na kunipachika majina, mwanamke wazimu, na waliamini nina matatizo kwa kuongelea soka.
Ni hayo tu katika michezo. Kwako Salim.
Asante sana Beryl. Kabla hujaondoka, usiondoke, una habari za kutuambia kuhusiana na tuzo ya mchezaji bora wa BBC wa mwaka wa Afrika.
Ndio, siku ya Jumamosi saa 11 saa za Afrika Mashariki, ungana na Salim na kikosi cha BBC Michezo Swahili TV tukikuletea taarifa maalum kuhusu tukitangaza orodha ya wachezaji wanaowania tuzo hiyo ya BBC mchezaji bora, ndio siku ya Jumamosi.
Tunatangaza orodha ya wachezaji wanaowania tuzo siku ya Jumamosi. Beryl ndo anasimamia hiyo, kwa hiyo utakuwa nami na tutakuwa na watu wawili watatu tukitaja nani na nani wanawania tuzo ya mchezaji bora wa kandanda Afrika mwaka huu. Mwaka jana unakumbuka Mo Salah, Mo Fire ndo alishinda tuzo hiyo. Naam, asante sana Beryl Wambani, BMW. Na sasa tuangalie ukurasa wetu wa internet ambapo kuna habari mbali mbali za kusisimua kabisa, ambapo vile vile matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata hapo Dira ya Dunia Amka na BBC yanapatikana. Vile vile matangazo ya Dira ya Dunia TV yanapatikana. Naam, mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik. Usikose kuungana nasi tena kesho, na tunaendelea na msimu wetu wa habari za uzushi. Usiku mwema.
Kwa heri.
Kwa hiyo